For the love of the game. For the real action.
Kwa chini kimegusa
For the heroes behind the game. For that adrenaline rush. This is SportPesa League All Access. Welcome to SportPesa League All Access, where we go beyond the pitch to uncover the heart of the game. In this episode, we follow Nairobi United's climb from the lower divisions to the bright side of the SportPesa League. We travel to the mountain region to check up on Murang'a Seal and their new initiative of having fans fill their stands. Watu wa Murima, haro! We also meet Ian Omondi doing what he does best in the pitch and his hustle beyond the pitch. It's about to go nuts. Finally, we unravel the excitement that was in the recently concluded Mashemeji Derby, the oldest arch rivalry football competition in Kenyan history. From the streets of Nairobi to the top tier of Kenyan football, the rise of Nairobi United has been nothing but a story of pure grit and belief. A team that refused to quit no matter how tough the road got.
Story ya Naiboys ilianza 2018. Four friends tukawa tunatembea supermarket and we decided to buy four balls. That's how Naiboys started, and ever since it has been glory after glory after glory. When we won our first trophy in our first year, that is when we knew that this thing is possible. And year after year, we've been winning. Of course, we've been performing so well since we started.
Then came the moment that shook everything: promotion to the SportPesa League.
Getting promoted to the SportPesa League is a good feeling because being in management in football, that is always the premier that you want to achieve, and everybody wants to play at the top level.
Naletu, nice one. Ni Prince Buregeya.
Nilijoin Nairobi United this year Januari na nilienda wakiwa NSL. Though ilikuwa tough juu ni NSL, but I made the decision to make sure team itakuwa promoted.
My most memorable moment ni pale Ulinzi Complex tukipiga Gor Mahia, the unbeaten. Si tuliwapiga ama tukuwapiga? Tulibeba cup ama tukubeba? Hiyo ndio memorable moment yangu na hii team, mbaya sana.
And just when the story couldn't get any bigger, they went continental.
Being in continental football, we put our feet down and we decided to work. Of course, we started strategizing on some of the opponents that we'll face. And as you can see, the rest is history.
تمريره من اللاعب دانكان اوليوش.
Kenye tunaangalia sasa ni SportPesa League. Turudi ligi, tupige kina Gor, kina FC. Hiyo ndo tunangoja sasa.
We have our goals and we hope we will achieve it, making out of it the best because ni our first time in Premier League, so we have our goals and we know we'll be there by the end of the season.
From quiet beginnings to the SportPesa League, to the continental stage, Nairobi United is rewriting its story. One fight, one dream, one match at a time.
MSeal tuko. Tuko. MSeal tuko. Tuko. Hii ni jeshi ya MSeal and you're watching SportPesa League All Access.
Since earning promotion in Kenya's top flight football, the SportPesa League, Murang'a Seal has continued to shine as a beacon of hope and pride for footballers and fans across central Kenya, popularly known as Murima.
Anatanguliza Mlima, anakwenda mbele.
SportPesa League All Access spent the day with the team during the recently held MSeal Day at the SportPesa Arena. Fans turned up in large numbers to unveil their new season's jersey and take part in the newly launched Fan Drive initiative, An effort aimed at helping supporters officially register and strengthen the Seals family.
Today we were unveiling our 2025-2026 jersey. It was more of a fans day, also a day for the players to interact with the fans. Most of these new players, the fans didn't know them, so we wanted to introduce them, but we wanted to make it more of a fans day.
Na feel ni fiti kabisa kukuwa hapa siku ya leo, ni siku ya kuunveil the new signing wa hii season 25-26 na kuunveil jezi mpya ndio hii mnaona hapa, na pia kujua our committee na members wa team, na pia kuunveil hizi the membership ya team.
Kitu muhimu imefanya nikuje hapa sana sana ni hiyo jezi ya Murang'a. Nataka niione mostly hiyo ya wenye iko na a mountain here. Juu pia hata tukiona most season zingine tukiona time jezi mpya imekaa huwa tuna win-win ma games pia. Zinakuja na luck. Penye Murang'a Seal ilipanda hapa top flight, saa hii inaitwa SportPesa League ndo tunacheza. Hiyo representative ati tuko na timu moja ya Central inacheza SportPesa League, imefanya ka NSL sasa tuko na timu tatu za Central zenye bado zinataka kuja kucheza hii SportPesa League. Ni feeling nyingine tamu that si watu wa Central, hata kama tuko na timu zingine za NSL na Division 1, tuko na representative mmoja na sasa ndio the senior most team hapa Central, inatu represent hapo SportPesa League.
The last time a team from Mount Kenya played in the SportPesa League ilikuwa ni Thika United. Hiyo ndio ilikuwa the last community club kucheza. Kutoka hapo hivyo kumekuwa na hiyo hakuna team ya community ile fans wanaweza feel hii ni team yetu until Murang'a Seal came on board, na saa hizi hii tuna feel hii ni team yetu, tunai own.
Leo tuna look forward ku unveil jezi. Wachezaji wengi, by the way, watu wengi hawajui, so leo ni siku yao kuwaona, tujuane, to interact na to have fun.
Sema kwangu leo ni siku ya furaha sana kwa maisha yangu. Sikutarajia kaa itakuwa hivi, tuliona tu ikieneenea, kumbe ilikuwa ikuje ikuwe big step. Tunashukuru kama wachezaji kwa mfano kujitokeza na pia kupata jezi mpya haijakuwa rahisi. Tunashukuru sana.
Siku ya leo ina feel amazing. Imekuwa experience poa sana na tumejibamba sana.
It is a good plus for us as a team. Ni motivation ingine tosha kuweza ku launch our new kit ya this season. So to our bosses tunashukuru sana and tutawapatia the wins that they deserve.
Alichezea Tusker. Leo ni siku fiti sana. Leo tuna launch merchandise na launch jezi zetu, ningewatolea lakini just mngoje. But pia tuna register membership. So kama si silver member, imagine mimi ni silver member, je wewe?
Yes, tumeanza membership. The reason behind it, tulikuwa tunataka fans wa feel ni part ya club. Unajua kuwa member ni tofauti na fan. Fan ni anyone, lakini ukiwa member we ni part ya club, na tuna encourage more and more fans waendelee kuregister. Kuna different categories from bronze, silver, gold, na tuna hope our target ni kupata 10,000 fans maybe in the next 2 seasons and beyond to kukua fans. Kuna benefits watakuwa na wana updateiwa, kama ni merchandise, all the members wamepata the merchandise ambayo tume launch leo, the jerseys wamepata ta subsidized price. Kama ni match days, ile price normal fans wanalipa imepunguzwa kwa members.
I am still So mimi ni part of Murang'a Seal family, najua tuko na mafans wengi wa SportPesa League wote wote, Shabana, AFC, all the other teams, Gor Mahia wote, nawaambia tuendeleeni kusupport hizi timu zetu. Tuna believe nao vijana wetu na pia wao tukiwapiga hii support tuna build culture yetu fulani kama Wakenya.
To the fans, I want to thank them for showing up in big numbers, and I want to assure them that more things are on the way. Thank you.
Hi guys, my name is Joseph Irungu Waithera, Captain Murang'a Seal FC, and you are watching SportPesa League All Access.
Inaletwa ndani uzuri, amegusa na kichwa Kevin Juma Sebayo amekataa tena Ian Omondi Onyango for the second time in the game. Wanataka penalty, anasema Lushika, lakini wapi? Nishtuke kwa nini Omondi Sali mali leo?
Playing in the SportPesa League is the dream for many rising footballers in Kenya.
Nafasi nzuri,
It is a platform that offers visibility, growth, and the chance to showcase talent on the country's biggest football stage. Beyond football, many players use their time in the league to build enterprises, create financial stability, and grow their personal brands.
Siku zote mawaya.
In today's episode, we catch up with Mathare United's Ian Omondi, who has been taking advantage of his time off the pitch to grow his peanut butter business.
My name is Ian Omondi Onyango. I'm a center half, Mathare United FC. I also sell Mawaya peanuts. I came through the ranks of Kisumu Youth Football Association from under 12. Then when I came to Grove Age, I joined Leeds United. From Leeds, I moved to FC Talanta. Then from FC Talanta, I moved to Mathare United.
Jaribu kuingia na mali, anaileta ndani huko, amekataa Ian Omondi Onyango mzoma waya. Goal line clearance. Pasi ilifikia uzuri Caleb Olilo Kalwes akaileta ndani kwake Brian Yahama, aliigusa lakini Ian Omondi Onyango alikuwa haraka kabisa.
SportPesa League is now, if you look at the table, it's very competitive from down to up. And people are also performing at their best, which is making the league more competitive. My mom told me, reminded me of when back in high school. Do you remember the way you liked peanut? You couldn't miss going to school without the peanut butter. What if you start selling peanut butter? There's where the idea came from. In a week, I'd sold 10. From there is where we moved slowly, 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 until now. I sell mostly to my fellow players in the SportPesa League. Through my friends, I've been able to get more clients. Even my name changed. It's now a brand. People call me Mawaya.
Mavitu baba.
Asante.
Uko na mawaya. Mapinato mzee. Ewe, nipe moja baba nione. Ah, siku zote mawaya.
Asante.
All day.
Jina Mawaya ilitoka mtaa nikicheza Leeds sasa. Watu walikuwa wananiita Maguire. So ni ile nilifanya tu kutooza. I wanted to make it unique. Ndo nikakuja na Mawaya. Nikaamua mi kuanzia leo hii mboka yangu nitaita Mawaya. Na hivyo ndo ilitokea. It has reached wasee wengi sana. Many people are buying it. Na ile feedback na get kutoka kwao, wanasikia kale ka difference na ile processed, ile ya super.
Ian kwanza ni top defender wetu hapa Mathare United, na ni jamaa amecheza game mingi sana na tunafurahianga sana akiwa hapo ndani. On the other side pia ametuleteanga mawaya peanuts hapa, ma peanuts tamu tamu mzae, na tunamwambia endelee tu hivyo hivyo. Na kama mchezaji ni muhimu upige peanut pia, ndio maana tunampromote hapa.
Ni initiative poa, kando na mpira anafanya initiative poa, kuna business yake ambayo anaweza jisaidia. Kwa mpira yetu ya Kenya tunaelewa vile iko hapa kule hapa kule. Mali ni stima sana pale kwa mkate ina spreadika vizuri, haina ile kukwama kwama. Tunajua hizo products zingine zinararua mpaka mkate, lakini spreadable kwa smoothie superb kabisa.
Challenging part ya kujuggle football na business ni timing. Timing. Because at times client anaweza kupigia, anataka peanut at this time, na hiyo masaa ndio uko tizi, ama hiyo ndo masaa mmetravel away, mmeenda Mombasa. Kwangu Mawaya unaweza ni get easily through Instagram, mawaya_peanuts, ama unaweza ni get tu through my number. Kinidungia tu hivi, place your order, utapata ASAP. I post sana WhatsApp status yangu. At the same time kuna mali hapa kwa shop, hapa Ronald Ngala Junction, Interfina House, first floor, shop A12. Ukifika tu utaona Mawaya tu. Dream yangu kwa Mawaya, naweza taka siku moja niwe sasa ile independent, ile processing sasa naifanya mimi mwenyewe.
Ian encourages fellow teammates and footballers across the country to embrace entrepreneurship, reminding them that opportunities outside the pitch can sustain them long after their playing careers come to an end.
My advice to my fellow players kutoka the SportPesa League kurudi chini, if at all you feel kuna kitu unaweza do, usikwe kwa shadow yako, jitokeze. If you want to flourish, you have to start. If you decide kufanya kitu, just uweke God, then you go for it, na indeed utapata, you'll get mazao at the end.
In Kenyan football, there are big names, big games, and then there is the Mashemeji Derby.
Mashemeji Derby.
A rivalry older than the league itself, a clash that energizes fans from all walks of life.
Mashemeji Derby kwanza nimeshukuru kwa sababu kila wakati mashemeji tunakutana inakuwa ni sikukuu kwa both fans of Gor Mahia na FC Leopards. Ni Christmas Day yetu.
Mimi napenda Mashemeji Derby kwa sababu game zote huwa naenda, lakini ikifika ni Mashemeji Derby tunakuanga serious.
This is the 98th Mashemeji Derby, and that tells you how long it has been in existence.
Nimekuja Mashemeji Derby because like I like football.
This is part of our culture, this is part of our heritage.
Leo tuko na mashemeji ba, leo tunawachinja, tunawachinja, tunawamaliza.
Sisi na FC ni kama kitu moja.
Mimi natarajia tu ushindi, hakuna kitu kingine.
For decades, these two giants have battled for supremacy. Both clubs carry history, culture, and the heartbeat of their communities.
Watu wa FC Leopards mashemeji wetu sisi Wajaluo, juu wengi wetu tumeoa wasichana kutoka Western. Wanaume wa Western pia wameoa wasichana kutoka Ujaluoni. That's the meaning of mashemeji.
Nimekuwa shabiki wa FC Leopards tangu mwaka wa 98. Babangu pia alikuwa shabiki wa FC Leopards. Alafu alikuwa ananichukua nikiwa mdogo, ananipeleka uwanjani Bukhungu kwenda kujiangalilia mechi.
Mashemeji Derby haiwezi kuwa Mashemeji Derby bila mafans, both FC Leopards and Gor Mahia. Utamu ya mashemeji ni mafans kujaza stadium.
One thing that stood out in this edition of the Derby was the heartfelt tribute to the late former Prime Minister Raila Amolo Odinga. His impact on the derby was honored through banners, T-shirts, and even an empty chair adorned with his iconic hat, a powerful symbol of the legacy he leaves behind in the Mashemeji Derby. And the moment arrived. The teams walked out to a roaring stadium. And when the whistle blew, the intensity was immediate.
Alaikum, amani ya Bwana iwe juu yako.
AFC Leopards pressed from the first minute.
Masaba.
In the 25th minute, Masaba struck the decisive goal, stunning Gor Mahia and igniting the Leopards faithful. Gor Mahia made as many as 4 substitutions, but still struggled to create clear openings as AFC Leopards defended with discipline and composure. After 90 minutes, emotions ran high across the stadium.
Macho ni mazito.
We were not too committed enough to play. We didn't fight enough to win this game.
Ingwe outplayed us almost in each and every department, and they deserved to win.
Gor wanacheza poa, ni vile AFC walifanya ushirikina. Hii last week players wetu wanapata accident kila mara, mara Austin, mara nani, lakini ni mistake tu kidogo, hata ushirikina ni kama waliweka kwa macho ya ref. Ref hata haoni players wetu.
Game haikuwa upande yetu from the word go. Second half ndio tumejaribu after changes, but coach vile alikuwa ameanzisha game, coach yani mimi kivyangu naona coach ametuangusha kidogo.
Hii mambo ya kukasirika, we live to fight another day, brother.
Tunawangoja second leg. AFC wanalala chini.
That was Mashemeji Derby, and SportPesa League All Access was there to take you to the heart of Kenyan football's greatest showdown. And that brings us to the end of this episode of SportPesa League All Access. Remember to follow all our SportPesa social platforms for more updates, features, and more captivating moments from the league. Keep safe and sound during this festive season. Merry Christmas and a Happy New Year. See you in the next episode.